Kuna hii video ambayo inasambaa mtandaoni ikimuonyesha RayVanny na FAHYMA. By the way, hizi ni video ambazo zimeunganishwa kwa maana kwamba kila mtu aliposti video kimpango wake. Ray ukienda kwenye page yake ya Instagram utaikuta hii video ipo, lakini pia FAHYMA naye hizi nguo ambazo unamuona nazo amevaa hapa ni nguo ambazo amezivaa jana kwenye interview ambayo ameifanya pale Wasafi kupitia kipindi cha Lavidavi kinachoendeshwa na Diva. Sasa naye pia unamuona akiwa kwenye hicho hicho kitanda, ufanano wa vitanda, yani ni kitanda kile kile kwa mujibu wa hizi video ukitazama vizuri. Sasa wengi wamekuwa wanajiuliza maswali kwamba inakuwaje wote waposti video kama hizi wakiwa kwenye kitanda kimoja. Hapo ndipo ambapo mambo yameanza kuendelea huku mtandaoni na wengi wakijiuliza maybe ili unajua tena kuna masuala ya kukutana kama wazazi kwa sababu wanalea mtoto ambaye ni Jaden, lakini hapa kwenye kitanda kidogo kumekuwa kuna maswali hayo ambayo sasa hivi ukipita mtandaoni utaona wengi wameunganisha hizi video na wanazungumza vitu tofauti tofauti. Utafahamu hawa ni watu ambao wamedumu kwenye mahusiano kwa zaidi ya miaka 7 wakipata mtoto mmoja. Na FAHYMA jana amefanya interview akasema kwamba bado anampenda Ray lakini kama rafiki, sio mpenzi, kwa sababu wameachana kwa mujibu wa maelezo yake, ila bado wanaendelea kushirikiana kwa sababu yupo mtoto anayewaunganisha hapo katikati. Sasa yanatokea haya wakati ambapo Paula tunafahamu yuko shule Uturuki huko anasoma na nini, na ndo hivi hizi video na vitu kama hivi vimeshaanza kutokea huko mtandaoni. Haifahamiki kama ni kitanda kimoja, inawezekana pia ni ufanano, labda Ray naye ana kitanda hiki hiki ambacho FAHYMA anacho, inawezekana pia ikawa ni vitanda viwili tofauti.
Mfanano wa vitanda sio tatizo. Inawezekana kabisa katokea labda mimi na Hamisa Mobetto vikafanana vitanda vyetu, au mimi na Chris, ni kawaida. Sema sasa unaangalia uhusiano uliokuwepo kati ya FAHYMA na RayVanny. Unajua miaka 7 katika mahusiano, wamekuja wanaachana, wanarudiana. Kwa hiyo hiyo imefanya watu waanze kuweka maswali kwamba inakuwaje, japo inawezekana ikawa kweli zimefanana. Lakini kingine umesema Paula yupo Uturuki anasoma, hata miezi miwili bado semester moja haijaisha,
Bado ndo kwanza, yani kama chuo ni wanasema bado hajakata tamkia yani.
yani ndio kaanza likizo bado, pengine likizo mpaka labda mwakani huko na video kama hizi inakuwa kidogo kwake kule itakuwa ni shida. So maybe inawezekana labda ikawa ni video tu, labda vinafanana vitanda vyao. Lakini sasa kiukweli ukiangalia historia inaonyesha kwamba FAHYMA na RayVanny walikuwa wakiachana na kurudiana, yani wanagombana wanapatana, sio swala geni. Kwa hiyo historia hiyo sisi wataalamu wa mambo tunasema kuna uwezekano pengine ule ukaribu ambao upo kama urafiki ambao upo kati ya FAHYMA na RayVanny, ambao jana FAHYMA amesema ni marafiki na Ray, ule ukaribu unaweza pia ukachochea kurudisha penzi likawa kimya kimya, hasa pia ukizingatia Paula hayupo.
Sijui, lakini wanasema kwamba unajua ukishapata mtoto na mtu, wengi ukikutana na wanasaikolojia watakwambia kwamba ukishazaa na mtu, ikitokea hata siku mmekutana kwenye mazingira ya nyinyi wawili kupata muda wa pamoja, chochote kinaweza kikatokea, anything can happen, kwa sababu tayari kila mtu anajua weakness ya mwenzake. Unanipata? Watu ambao wamekaa kwenye miaka 7 ina maana wanajuana vizuri. Yaani kiufupi FAHYMA anamjua sana RayVanny kuliko Paula, au sio bwana? Kwa hiyo watu watasema mengi, lakini mimi binafsi sitaki kuingia kwenye hilo na sifahamu. Inawezekana vitanda vikawa vinafanana, wewe unasema hiyo kitu hutaki kuiamini sana, lakini inawezekana pia vitanda vikawa vinafanana tu na wote labda wakajisikia kupost hizo video, lakini pia inawezekana ni kitanda kimoja. Sasa kama RayVanny alikwenda kumtembelea FAHYMA anakokaa kumuona mtoto, au sio? Maybe alikuwa anacheza na mtoto kwa sababu si ndio kitanda cha mama mzazi wa mtoto, au
Lazima kuwe na mipaka. Mshaachana, unapokuja kumwangalia mtoto kuna mipaka inakuwepo. Wewe kitandani, chumbani, afu usiku ujue hapo. Hiyo sio mchana, wewe ni tai.
utajuaje? Kwa sababu kuna nyumba nyingi za sasa hivi unakuta mtu anawasha taa hata ni mchana, huwezi kujua kwa sababu ni ndani, sio? Kwa hiyo huwezi kujua hapa ni mchana ama ni usiku.
Kwa hiyo hapo ni kwa FAHYMA
Haifahamiki ni kwa nani.
au ni kwa Ray.
Hakuna anayejua ni kwa nani hapa.
Na kama ni kwa kutembeleana kuhusu mtoto, nahisi ni kwa FAHYMA, Ray ameenda. Kwa hiyo ameenda kwa FAHYMA, alafu wako wenyewe hadi chumbani, kitandani. Na umesema watu wakishazaa, wakishakuwa wazazi, unajua lazima kuwe na mipaka. Na maana nasema kwamba unakuja kumuona hata wazungu mkiwa mshaachana, kuna sehemu za kukutania, umeona, kumuona mtoto na vitu kama hivyo, sio nyumbani Basi nyumbani uishie sebleni, chumbani wafuata nini?
Nimekutana na comment moja ya mtu amecomment kwenye moja ya posti za ambazo kwenye moja ya page ambazo zimeposti hii video. Anasema msije mkamfanya Paula akaja kusoma CBE, yani arudi hapa Tanzania atoke Uturuki.
Kiukweli hilo swala na mimi naamini kwa 100% lazima hii video itampa stress Paula. Yaani najua tu haya mazingira yanayowekwa lazima atakuwa anawaza niko mbali, Uturuki ni mbali sana, huku ni mwache Ray peke yake, na ukizingatia kuna mzazi mwenzake, bado kuna zile chembe chembe ndogo ndogo za kupendana. Unajua kuna zile chembe chembe. FAHYMA kiukweli anamkubali Ray. Unajua yani anampenda na vitu kama hivyo. Kwa hiyo inaweza kuwa labda ni hasira kuona labda yuko na Paula wakaamua kukaa kimya kila mtu na mambo yake, lakini huyu ameondoka, ameenda kusoma labda miaka 3, anasoma nje ya nchi miaka 3, akija hapa ni likizo mwezi mmoja. Huu muda wote huu.
Sawa, ngoja nikusomee, kuna comments hapa zinachekesha sana. Kuna huyu ameandika wanalea jamani, mtoto anataka joto la wazazi. Mwingine akaandika wazazi walikuwa kwenye kitanda chao baada ya kukutana ili kupanga budget za mtoto wao. Mwingine ameandika kwamba we mkorofi sana lakini mtasahau hawa ni wazazi. Sasa si wamekaa wanajadiliana jamani, kwani kujadiliana kunachagua mazingira, inaweza kawa ni sebuleni ama kitandani. Sawa. Mwingine ameandika mtoto anatakiwa atuone karibu tukiwa na furaha na mara nyingi tuko karibu, mwache FAHYMA wangu embu. So huyu amenukuu baadhi ya maneno ambayo FAHYMA ameyazungumza kwenye interview akisema kwamba inabidi wahakikishe kwamba wako happy ili mtoto wao Jayden naye asione kama kuna hiyo shida. Huyu mwingine anasema nataka kumchanganya mdogo wangu Paula nyie. Kama wapo sehemu moja mapenzi ni upofu. Wazazi wa Jayden kwenye kitanda cha Jayden siku tofauti. Sawa. So huyu mwingine ameandika kitanda kimoja room moja, hawa viumbe hawajaachana. Paula jamani. Unaona watu ambavyo wanadhani huko mtandaoni kutokana na hii video ambayo imekuwa ikisambaa kuanzia jana usiku kuamkia leo hii. So wengi wanadhani kwamba labda kuna hizo chembe chembe za wawili hawa, pengine kuwa kuna dalili fulani hivi za ukaribu kuongezeka zaidi.
Mimi nawaza kitu kimoja, kama ni kweli ni sehemu moja wako pamoja, kwa nini waliamua kujirekodi na kuposti? Kwa sababu ukiamua kurekodi kitu na kuposti, mategemeo yake ni kwamba lazima kitaenea na watu watajua. So naona kabisa kama ni kweli ni chumba kimoja, kitanda kimoja, yaani hii kabisa ilikuwa katika akili yao ni mpango watu waweze kuona,
Wanazungumza kuhusu bajeti ya mtoto yani.
ili tujue sisi umma ujue.
Yani ndo maana si wameonyesha kwamba tunazungumza, yani sisi tuko kama washikaji bado. Kwa hiyo tunajadili, tunapanga bajeti ya mtoto.
Mpaka chumbani kitandani.
Si ndo wanazungumza?
Unajua kitanda kinashawishi.
Lakini ndo mazungumzo ya bajeti ya mtoto, anaishije, anasomaje?
Ni unajua kitanda kinashawishi
Inashawishi kupanga bajeti.
hasa kwa watu ambao wamezaa wazazi. Yaani kwamba wewe kweli mzazi mwenzako kitandani mkadiscuss budget ya mtoto kwenye kitanda ambacho yani
Sasa mnacheza na mtoto, mnacheza naye sebuleni au mcheze naye wapi?
kitandani. Mchukue mpeleke viwanja huko wapi, akale ice cream na wenzake wakacheze, lakini sio kitandani. Lakini sasa kama ni kweli hapa ni kwa RayVanny au kwa FAHYMA, Paula, mdogo wangu nakushauri tu njoo usome mipango.
Sawa, una mtazamo gani? Tuambie hapo kwenye sehemu ya comments ukitazama video hii. Lakini pia tukukumbushe kutembelea blog yetu ya SNS kupitia www.sns.co.tz na kutufollow pia kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, Facebook na Twitter kwa jina moja tu la Simulizi na Sauti. Hapa YouTube, make sure na subscribe kwa taarifa nyingine kama hizi kila wakati.